Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na semina ya neno la Mungu tangu Jumapili ya tarehe 6 na tumehitimisha leo kwenye ibada siku ya tarehe 13 Jumapili. Na katika kuhitimisha leo tumekuwa na ibada ya kusifu na kuabudu. Tumemwona Mungu kwa kiwango kikubwa akituhudumia katika hiyo ibada. Tunaona Mungu akijifunua, akituchukua hatua kwa hatua. Na leo hii ni ibada yetu ya 7 tangu tumeanza ibada hizi za kusifu na kuabudu. Huwa tunakuwa na ibada hizi mara moja kwa mwezi, na Jumapili hii ya leo ya tarehe 13 tumekuwa na ibada ya namna hii. Mungu amewahudumia watu wa namna mbalimbali, na tulikuwa na ibada moja tu hapa ushirikani kwetu. Tunamshukuru Mungu sana. Na katika ibada hii tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ameendesha semina, Mwalimu Daniel Mwaitenga, na ndiye aliyetuhudumia katika ibada hii ya siku ya leo. Kwa mwaka huu tumebakiwa na ibada moja ambayo itafanyika mwezi Disemba ya namna hii ya kusifu na kuabudu. Ibada hiyo tutaifanya siku ya tarehe 18. Pamoja na kwamba tunakuwa na kusifu na kuabudu, kwa kuwa ni ya mwisho wa mwaka, tutakuwa na shukurani zetu kwa Bwana, lakini pia tutapeleka maombi yetu kwa Mungu na mipango yetu ya mwaka 2023. Kwa hiyo karibuni nyote tumwabudu Mungu, karibuni nyote tupeleke haja zetu na mipango yetu kwa Bwana. Maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Mungu wetu ametuumba na ametuacha kuwa hai ili tuweze kumwabudu. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wote ambao hawakupata nafasi wakumbuke kuwa na nafasi ya kukaa uweponi mwa Mungu ni muhimu sana, na watenge siku hii ya Jumapili kwa ajili ya kukutana na Bwana. Mungu ametuumba ili tumtumikie, ametuumba ili tumwabudu. Kwa hiyo si vema kupanga shughuli zako siku ya Jumapili. Ni muhimu kutenga siku hii kwa sababu ni mapatano kwamba tukae uweponi mwa Bwana, tumwabudu yeye, na Mungu anakuwa tayari kutuhudumia. Kwa hiyo sisi sote ni muhimu kukaribia kwenye madhabahu yake kwa ajili ya sala, maombezi, maombi na ibada. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu kwa neema tumekuwa na semina kwa siku 8 katika kanisa hili la Moravian hapa Mbezi Luis jijini Dar es Salaam. Lakini tunamshukuru Mungu zaidi tumepata neema ya kuwa na concert, tamasha la kusifu na kuabudu Jumapili ya leo hapa hapa katika madhabahu ya Moravian Mbezi Luis jijini Dar es Salaam. Na tunamshukuru Mungu imekuwa ibada njema sana. Na katikati ya ibada, moja ya vitu ambavyo Mungu ametuhudumia na kutufundisha ni kutumia uhai tulio nao na pumzi aliyotupa kama kigezo kimojawapo kikuu cha kumsifu, kumshukuru, kumwadhimisha na kumtukuza yeye kwenye maisha yetu ya kila siku. Tuna mambo mengi ambayo tunamuomba Mungu na tunayategemea kutoka kwa Mungu, lakini ile kwamba Mungu amefanya, ile kwamba Mungu hajafanya, huenda wakati haujafika, bado kuwa na vitu au kutokuwa navyo sio kigezo cha kushindwa kumsifu Mungu. Kwa hiyo uhai tu ambao Mungu ametupa ni kigezo kimojawapo kikubwa mno ambacho Mungu anataka tukitumie. Na ndio maana ametufundisha kutazama uhai na pumzi tulio nayo kama kigezo kimojawapo kikuu cha kumsifu ili apate kutukuzwa na ajifunue kwenye maisha yetu kuendelea kutuhudumia. Kwa popote pale ambapo unatufuatilia, tunaendelea kukukaribisha. Wakati mwingine utasikia matangazo na miariko ambayo utapokea ya tamasha lililoandaliwa kwa ajili ya mwezi ujao, mwezi Desemba. Tunakukaribisha, ni tamasha zuri mno ambalo kuna namna ambayo tunaamini Mungu atatuhudumia, kwa sababu litakuwa ni tamasha la kufunga mwaka ambalo litaambatana na maombi ya mfungo kwa wiki 2, kisha watakuwa na muda ambao Mungu ataachilia mafuta mabichi na upako kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza. Na nimemsikia baba mchungaji kwamba tutakuwa na watumishi mbalimbali. Kwa hiyo tunakukaribisha pia.
Zaidi ya yote tunaendelea kukuombea baraka za Mwenyezi Mungu tunapoendelea mwishoni mwa mwaka. Utukufu wa Mungu kufunike, Mungu akuepushie roho zozote zilizo mbaya ambazo zimekusudiwa kwenye maisha yako, lakini zaidi sana akupe roho ya kuzidi kumjua. Imeandikwa tukue katika neema na katika kumjua Kristo. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Amen.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu katikati ya ibada ya leo, maana tumemuona Mungu akiendelea kujidhihirisha na kujifunua kwa namna tofauti. Tumeona upande wa kusifu na kuabudu, lakini pia tumemuona upande Mungu akidhihirisha kwa njia ya neno, ambapo ameendelea kutukumbusha kuhusiana namna ya utofauti wa kusifu na kuabudu, lakini ni namna gani unavyosifu na ni namna gani unavyomwabudu Mungu. Kusifu ambako hakuna, anasema kwamba kusifu unavyomsifu Mungu, kwamba wale wanaomsifu Mungu ni wale walio hai. Maana anasema hata walio kwenye mauti, waliokwisha kufa tayari hawawezi wakamsifu, lakini sisi tulio hai, sisi tuliopata uzima na afya, ambao tuna pumzi, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na tuna kila sababu ya kumsifu Mungu kila wakati na kila saa mahali hapa. Lakini pia ninachosihi kikubwa katikati ya ushirika wetu wa Mbezi Luis, ninaendelea kusihi kuhusiana kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na kwa ajili ninaomba roho ya uamsho kwa ajili ya Wakristo na kwa ajili ya kanisa zima kwa ujumla. Kila mmoja atambue uhusiano wake na Mungu mahali popote atakapoingia, mahali popote atakapokanyaga Mungu, maana yeye ndiyo usalama wetu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi chochote. Bila Mungu huwezi ukafika mahali popote, kwa sababu hali yoyote inayoendelea tuna siku tunahitaji kumsihi Mungu atushike mkono wake, atuongoze kwa kila hatua na kwa kila tendo. Ninaamini kabisa kila lile kusudi alilokusudia kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya maisha yetu, litaweza kufika hitimisho, litaweza kutusaidia hata katikati ya maisha yetu tunayoishi kila siku. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Leo nina furaha sana kwa ajili ya ibada ambayo imefanyika mahali hapa katika ile kanisa la Moravian Mbezi Luis. Tumekuwa na ibada za kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, kuliazimisha jina lake. Tumekuwa na mfululizo wa ibada hizi tangia mwezi wa 5 na sasa tulikuwa tunafanya ibada kwa mara ya 7 mfululizo. Kwa ni jambo la kumtukuza sana Mungu. Na somo ambalo kimsingi limeachiliwa leo ni somo lilikuwa zuri sana, chakula kizuri sana kutoka kwa mtumishi Daniel Mwaikenda ambaye ameendelea kuwepo katika madhabahu hii. Tulikuwa na somo ambalo kimsingi lilikuwa linatuambia kwa habari ya namna ya kumtumikia Mungu, namna ya kumsifu pasipo kuangalia mazingira, pasipo kuangalia shida yoyote. Maadamu uko hai, unapaswa kumsifu Mungu. Na hilo somo limetoka moja kwa moja kutoka katika kitabu cha Isaya ile sura ya 38, na msingi ulikuwa katika mstari ule wa 19 ambao inasema, aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu kama mimi. Hayo ni maneno ya Hezekia alipokuwa ameongezewa umri, alikuwa amepewa uzima, amepewa kuishi. Anasema hilo kwake tu linatosha katika kumshukuru Mungu na kumsifu. Ambacho naweza kuambia wote ambao mnamwamini Kristo, mpo ndani ya Kristo, ya kwamba katika kumsifu Mungu, huo ndo msingi pekee ambao Mungu ametuumba kwao, kwamba maadamu tunaishi tumsifu Mungu. Kwa tusiangalie mazingira yoyote yawayo yoyote. Maadamu naishi, msifu Mungu, jitoe kwa Mungu, maana amekuumba kuwa chombo cha sifa.